Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Wema Sepetu pamoja na WHOZU. Tunafahamu sasa hivi WHOZU pamoja na Wema Sepetu hapo katika mahusiano, na mahusiano yao au kapo yao ni moja kati ya kapo ambayo inaongelewa sana mjini. Watu wengi sana wametokea kuipenda, na Wema Sepetu anasema siku akiachwa na WHOZU basi siku hiyo huenda ndo ikawa mwisho wake wa kuishi tena duniani. Kwa maana ni mdada ambaye anaonekana akajitoa sana kwa WHOZU, kwamba bwana yeye ndo tumaini lake, yeye ndo mtu pekee ambaye anampa furaha. Kwa hiyo WHOZU siku akiondoka kwenye maisha ya Wema Sepetu, Wema anadai hakuna tena haja ya kuendelea kuishi duniani. Maanake anakuwa ni kama vile katibu kanisa la Free Free Church. Maanake baada ya kuwa amenogewa na penzi la mchepuko mke wa Masanja, na mke wa Masanja akasema basi natosha. Jamaa akaona hana tena umuhimu wa kuendelea kuishi duniani. Anasema najua huwezi kuamini kama naweza nikafanya hiki kitu kwa ajili yako, lakini anasema amini mimi nakupenda sana na siwezi kuishi bila penzi lako. So mwamba akaamua kujikatilia mbali uhai wake. Sasa hapa Juma Lokole amekuja na kuposti picha ya Wema pamoja na WHOZU. Tunafahamu moja kati ya kilio cha Wema Sepetu ni kupata mtoto. Siku zote Wema Sepetu anahangaika kweli kweli kupata mtoto. Anapoona wenzake wana watoto, yeye moyo wake wagu unamuuma sana kuwa yeye wai hana. Si kwamba anawaonea wivu, no, ila anaumia moyoni mwake kuwa na yeye bwana ingependeza zaidi angekuwa na mtoto au watoto kama ambavyo sasa hivi Jacqueline Wolper alivyo, AUNT Ezekiel alivyo, Jokate Mwegelo ndio huyo hapo ana mtoto. Yani wale wote crew ya Wema Sepetu ambao walikuwa nao kipindi wanatoka. Nadhani wote sasa hivi wana watoto kasoro Wema Sepetu. Kina Kajala Masanja wana watoto. Hivyo yani, au sio? Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuposti picha WHOZU pamoja na Wema, akaja na kusema kwamba mara pap chimama na mimba ya chibaba wake wote tuseme inshallah. Anasema mara pap chimama ana mimba ya chibaba wake, so wote tuseme tu inshallah. Ambapo AUNT Ezekiel akaja akasema amen, akaweka emoji ya kumuomba Mwenyezi Mungu. So AUNT Ezekiel rafiki yake Wema Sepetu huyu anamuombea Wema Sepetu siku moja na yeye apate watoto au apate mtoto kama ambavyo AUNT Ezekiel pamoja na watu wengine wamepata. Unaona bwana. Lakini pia Wema Sepetu akaja akacomment hapo kwa kusema kwamba amen inshallah, akaweka emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, emoji ya kulia na emoji ya kumshukuru tena Mwenyezi Mungu. So hapa Wema Sepetu pia anasema yote ni heri, tumuombe tu Mwenyezi Mungu, ipo siku atafungua milango yake ya rehema na mimi nitaweza kupata mtoto. Anasema inshallah, akaweka emoji ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema shukuru kwa yote, huwezi ukajua Mungu akuepushia nini bwana. Kwa hiyo manake wakati wa Mungu pia ni wakati sahihi. Huenda angekupa kwa sasa hivi usingeweza kuwatunza watoto wako vizuri kwa sababu bado mambo yako ni mengi na nini. Labda kuna wakati ambapo Mungu anaona sasa huyo naweza nikampa watoto. Akaja pia akasema kwamba inshallah kwa uwezo wake Allah iwe heri, alhamdulillah. Mwingine akaja akasema kwamba olewa uzae ndani ya ndoa na sio kumwomba Mungu wakati ukiwa na michepuko. Haya bwana jamani. Hayo ni maoni ya watu, anasema watu waheshimiwe mawazo yao. Lakini anasema kwamba olewa uzae ndani ya ndoa. Olewa uzae ndani ya ndoa. Lakini pia akaja tena huyu hapo mwingine akaja akasema baby nitajitea. Sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema you are true, yani you are truly a gem. The good Lord has finally answered your prayers. You are such a vibe and indeed a beautiful soul. God bless you, Wema Sepetu. Mwingine akaja akasema kwamba hiyo siku tutasherehekea mtoto kuzaliwa na watakia heri inshallah. So huyu hapa pia anasema hiyo siku ambapo mtoto Wema Sepetu atapata ujauzito na akapata mtoto watasherehekea sana. Watasherehekea sana. Na mwanaume yoyote ambaye Atamzalisha Wema Sepetu aisee, ataonekana ni hero kwa sababu Diamond Platnumz alishindwa, kina Idris alishindwa, kina Martin Kadindo akashindwa, nani akashindwa, PSK akashindwa. So sasa hivi WHOZU na yeye wacha jaribu bahati yake. Mwingine pia akaja akasema, yani dada yake sikujui, lakini natamani siku moja Mungu akujalie mtoto wa kiume, naamini utapata. Pia huyu hapa mwingine akaja akasema, Mungu halali bosi wangu yupo kwa ajili yetu, mwaka ujao tutakuwa na chitoto. Akuweke emoji ya kumshukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu. So watu wanamtakia sana Wema Sepetu heri apate mtoto. Na Wema anaelezea kabisa kuwa alipata mimba, si kwamba hajawahi kupata mimba, lakini aliweza kutoa mimba akatoa tena na nyingine, na so anasema inawezekana ile ndio ilikuwa sababu ya yeye kuweza kutopata mtoto mpaka sasa hivi, kwa sababu ya zile mimba kuweza kuzitoa. So inawezekana Mungu alikuwa ndo amemwandikia watoto wawili ambao aliweza kuwapata hapo awali, ambapo alitunga mimba lakini ndo hivyo mimba akawa ametoa. So ndo hivyo. Huyu mwingine akaja akasema, amen Wema Sepetu, Mungu yuko pamoja na sisi dada, ipo siku na wewe utaitwa mama. Anasema kikubwa ni kumsujudia yeye tu na sio kumsujudia binadamu. God bless you. Mwingine akaja akasema kwamba Allah atakupa mama, mimi nilikuwa kama wewe, lakini Mwenyezi Mungu akanifuta machozi na imani ana kwako itafika tu, furaha mamangu. Mwingine akaja akasema kuwa WHOZU pia akaja akasema amen, akaweke moja kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ambapo Juma Lokole akaja akasema Baba K, akamwekea emoji ya love. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpeleke kwa Mwamposa huyo akaombewe, atakuzalia mapacha wa kike kwa jina la Yesu, amen. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema insha Allah ikawe hivyo, itakuwa heri sana insha Allah. Mungu amjalie sana na amwepushie hasada pamoja na mahasidi ya walimwengu na ya walimwengu ya Rabi.